Hii ni Kitenge TV, behind the camera yuko Pizo Wida Kanene Sani, mzee uzuri ndio jina langu. Habari ziko hapa, tuko Mbagala kwenye tawi la wa kwanza sisi, na unaona vibes la wanasimba baada ya mechi ya jana kumpiga mtani goli moja kule Kigoma.
Aibu lote linatokana na ubingwa wa jana. Nafikiri wiki iliyopita mlikuja kwa mahojiano ya Simba na Yanga, ila matokeo yake kuna kauli niliongea, wao wametangulia stendi, nauli tunazo sisi. Kwa hiyo wameshindwa kuondoka, safari tunaendelea na wenyewe ni nauli. Kwa hiyo tuseme kwamba wao walikuwa na jinadi kombe hili wanachukua. Sisi tulioahidi kwamba safari klabu bingwa mtapanda ndege kupitia mgongo wetu, na imedhihirika jana wanaenda klabu bingwa kupitia Simba. Tutoe pointi, tumwapige FA, Simba ndo baba lao.
Wacha niongee na kiongozi hapa. Wacha niongee na kiongozi. Habari kiongozi?
Safi kabisa, mambo yanasemaje?
Furaha nyingi.
Nashukuru Mungu bwana.
Mechi ya jana ulitegemea kushinda?
Tutegemea kushinda kwa sababu ndio zetu.
Goli moja mzee.
Goli moja ni goli. Goli moja ni goli. Tumechukua ubingwa bwana.
Unawaambia nini watani sasa?
Watani waambie wajipange tu mwakani. Ila wasisahau sana na pesa za kamati za ufundi. Kwa sababu wamezoea kusajili Kongo, Kongo wanahangaika, baadaye kamati za ufundi hazifanyi kazi.
Yes, mnaibia wachezaji eti.
Hatuwezi kuibua wachezaji sisi. Hatuwezi kuibua wachezaji. Mchezaji wote wa Yanga sasa hivi anatamani aje Simba achezee.
Acha bwana wewe.
Huo ndio ukweli nakwambia.
Yanga anasema kuna hela kule.
Hela itoke wapi bwana? Hela itoke wapi? Unakuta wachezaji Matacha mpaka sasa hivi anadai mshahara wake.
Acha masiala bwana.
Na? Anadai, sio sasa mpaka wamemsimamisha, wamemfukuza, suka wamekuaje wanajua wenyewe. Lakini kubwa zaidi anadai.
Dada, naomba tuje kuongea. Sogea hapa tuje kuongea dadangu. Je. Mambo vipi dadangu?
Kwa jina naitwa Mesha Kadesha.
Uko poa?
Niko poa kabisa
Kabisa. Sauti imekauka.
kwa ajili ya sherehe za jana.
Jana ilikuwaje kwanza?
Jana tumefurahi. Tadeo Lwanga katukosha. Mzee Mpili mpaka sasa hivi namtafuta. Tena atakayemwona yeye anamlipa mimi, atakayemwona Mzee Mpili. Jana tumefurahi sana, pamoja na tulaumu wamecheza watu nusu, ndio maana wamefungwa. Mbona sisi tulishacheza watu nusu? Watu tulicheza watu nusu na tulishinda. Wao kwa nini waseme hivyo? Mwaka jana waliocheza wameenea na tulipiga bao 4-1. Hayo ni maneno yao tu Yanga, lakini sisi tulijua sema mabingwa. Hawana jeuri ya kuchukua FA. FA yetu sisi na kombe yetu sisi miaka miwili mfululizo. Yaani Simba hatuna mpinzani. Walijinadi sana, kama unakumbuka walikuja wakatuhoji. Walijinadi sana Yanga. Walijinadi zaidi ya kujinadi na walitamba. Mwisho wa picha kazi wanayo na wamefunga matao, wamefungwa saizi.
Uliniahidi goli tatu, imekuwaje jana goli moja?
Ndio mpira ulivyo. Kinachotakiwa ni pointi tatu, tumeshinda, tumepata ushindi, ndo mzuri. Kwanza napenda kwanza kuifahamika, mimi naitwa Adija Abdalla Kiambwe kutoka Kwanza Sisi. Tunasemaje? Yanga siku zote wako kama wapiga singeli, maneno mengi, michezo hawana. Na tunawaahidi sio mwaka huu, wajipange baada ya miaka mitatu ijayo. Yaani sisi tunataka tuchukue miaka 7 mfululizo. Na siku zote Yanga kila siku sisi hawatuwezi. Na mpaka sasa hivi wanashuhudia sisi ni baba lao. Yanga sisi ni baba lao, watu heshimu kuanzia leo. Kwa sababu makombe yote mawili miaka 4 mfululizo hawajaligusa. Yaani yote tuna ushahidi na ukweli. Yanga tunataka watu heshimu kuanzia sasa hivi. Na la pili, wajue Mzee Mpili alikuwa ana njaa, sio kama kusema alikuwa na uwezo wa kutufunga. Mzee Mpili njaa ilikuwa inamsumbua na tumezilisha kweli njaa yake ndio imemfanya apotee kuanzia jana. Na huu ubaya utafuta kwa wana Yanga, amejipalia makaa, asifanye vitu ambavyo haviwezi. Simba tunaweza, Simba tunajiamini, na tunamwomba Mzee Mpili akae pembeni, na kama kuna mwingine sio Mzee Mpili tu atokee aone nini tutakachomfanya. Sisi hatukopeshi, sisi ndio Simba. Simba baba leo, piga kelele kwa Simba.
Mzee wangu, Yanga wanasema mmewafunga kwa sababu jana wamecheza pungufu.
Naam. Ndio. Ndio.
Unasema ni kweli?
Hapana, sio kweli. Kwa sababu Simba wenyewe walishacheza na Yanga wakiwa pungufu, sio mara moja, na mechi zote Simba hajafungwa. Kama wanakumbuka mechi ya mwisho kabisa hapa, Tambwe anafunga goli akiwa mpira ameushika kwanza, refa analikubali, Mkude anapewa kadi nyekundu baada ya kulalamika.
Baada ya pale Simba alicheza kupungufu kuanzia kipindi cha kwanza mpaka amemaliza na goli alirudisha dakika za mwishoni wakiwa wako pungufu. Kwa hiyo swala la upungufu sio tatizo. Simba kashacheza na Yanga sio mara moja. Naweza nikakupa mfano mwingine. Kuna mechi moja ilichezwa ambapo Bukungu yule alikuwa ni beki wa Simba alipewa kadi nyekundu baada ya kumchezea Chirwa. Baada ya hapo dakika ya 5 Msuva akatufunga goli la penalty. Kipindi cha pili dakika ya 76 Mavugo anarudisha goli. Baada ya hapo Kichwa anaweka goli la pili. Mechi tukashinda 2-1 na tukiwa pungufu. Kwa hiyo hapo hakuja kuwa na tatizo. Sema wao uwezo wao ni mdogo. Wakisema hivyo nitawakubalia.
Kwanza naongea na Duli aka mtoto Alingumbuli, ni mzawa kabisa Kimbangulile, ni mkali wa kwanza sisi kutoka Mbagala Kimbangulile. E bwana, kwanza jana sisi tumefurahia ushindi, na jana ushindi ambao tuliutegemea ni ushindi ambao tulijua kabisa unatokea, sababu sisi hatubahatishi, wao wanabahatisha, au sio bwana? Sisi ni watu wa makombe, watu wa mataji, watu wa kila kitu. Makombe yote tumeyakusanya sisi Simba.
Mmecheza 12 jana uwanjani.
Tumecheza 12 kutokana na sisi ni watu ambao tuna discipline ya kucheza mpira. Wale waliingia uwanjani kwa nia ya kucheza kung fu, maana ule sio mpira, ila ni kung fu, yaani ni judo. Unajua eh? Yaani sisi tuliingia pale tunacheza kampa kampa tena. Wao wanacheza miguu ya shingo, mguu wa roho. Jana alikuwa mpira biliani, tumenyang'anya kidogo na tomato kidogo, chili kidogo, vikababu, ndio ile mambo ya jana. Kwa hiyo bwana, sisi kama Simba ile mechi tulikuwa tuna umuhimu nayo, kwa sababu sisi kwenye ligi walitufunga, na kama walitufunga walitubahatisha, au sio? Tulikwambia kabisa kwenye ligi sisi tunataka tuwaonyeshe. Sisi tukishaona kombe limekaa pale, kombe mbele yetu, tunakuwa watu wabaya sana. Yaani kombe tunalitamani kuliko kitu chochote. Pointi 3 kwetu sisi sio muhimu, muhimu kombe. Sisi pointi 3 kwetu kwenye ligi sio muhimu, muhimu kombe. Likikaa mbele, likikaa kombe mbele, sisi tunajitoa kila njia. Ndio maana sisi mafanikio yetu ni makombe. Wao mafanikio yao kumfunga Simba. Hatulingani. Sisi na wao level zetu tofauti. Yaani sisi kima bilioni, wao kima 200. Unajua eh? Sisi tuko juu zaidi yao. Na kama unakumbuka nilishawahi kuongea na hili naliongea tena kwamba mzee Mpili sisi hatumjui. Sisi tunawajua wazee wengine wengine wa Yanga. Mzee Mpili alidandia treni kwa mbele. Mjini tunatamba sisi jezi nyekundu na nyeupe tu. Yanga zote zimewekwa kabatini, vijola havipo. Kwa hiyo tunaambia wakae wajipange, mwakani, mwaka huu hawana chao.
Mamangu sogea. Kama si Mukoko kupewa kadi nyekundu msingeshinda jana, kweli?
Sio kweli, kwa sababu masuala ya kadi nyekundu ni masuala ya kiufundi kwa ajili ya kocha mwenyewe anapokuwa kiwanjani, yeye na watu wake, yeye ndo anajua swala ya nani ampe kadi nyekundu.
Kwa nini?
Sasa wao kama wanazungumzia masuala ya kadi hayo, kwao imekula kwao, kwa sababu mpira uko kwenye dakika 90. Umeona? Kwa hiyo wao wasitafute mbinu nyingine ya kuongopa. Na alafu lingine nataka nilizungumze kwamba mule uwanjani walikuwa wanacheza wao zaidi ya 11 ambao waliokuwa wanatakiwa wacheze ndani ya mpira la kiwanja, lakini sasa katika kiwanja kile wao walikuwa wamecheza zaidi. Watu hawakuwa na macho ya kuona mule ndani ya mechi uwanjani nani wanachezaje watu mpira ule. Kwa hiyo ile refa aliona mule ndani watu wamezidi, ndio maana wale wengine wakawatoa ili aone nini kinachotaka kuendelewa pale. Waliokuwa wanatakiwa ni mpira mguuni, sio mambo mengine mengine. Yaani tunasema hivi sisi Simba tunajiamini na mpira tunao na tumeshinda na makombe yote yatabaki kuwa yetu. Yanga wajipange baada ya miaka 5, wajipange ndani ya miaka 5 ijayo, lakini kwa sasa wasahau kabisa mpili kuishi nei. Habari ya mjini ndio hiyo.
Mimi mlezi wa tawi naitwa Ali Rashid Mgindo. Nashukuru sana kwa mechi ya jana, tumecheza na tumepata ushindi. Kwa hiyo sisi ni yetu, sio pointi, ni yetu ni kuchukua kombe. Ndio miaka nyingi sana mpaka sasa hivi tuna makombe yale, tunaendeleza mawili na tutaendeleza tena na mpaka yani wao wasitegemee kwa sasa hivi. Pengine wategemee 2025 na kuendelea. Lakini miaka yote sisi lazima tutachukua makombe. Si la kilabu bingwa wala si la ushindi. Sisi tuko imara. Hata ule mzee mpira alikuwa na mnadi, ilikuwa na mnadi tu kiloma, yani walikuwa na mnadi tu. Kwanza mpira wenyewe kama nani mpira. Unaona? Wamemnadi, wamempeleka mpaka kwenye showroom zile kuonyesha jezi na nini. Hilo alikuwa anapoteza muda tu. Sisi kama ni Simba,
Inasemekana kama wasingecheza pungufu msingewafunga nye goli moja.
wale hata kama wangecheza tungecheza kama walivyo, wale kufungwa ilikuwa lazima wafungwe. Unaona? Ile ilikuwa lazima wafungwe.
Kwa sababu sisi kwanza wao tulishawazidi kila hali na mali. Kwa wale ujanja wa kusema kwamba eti wao kwa sababu mmoja katolewa wakakosa kunini, sio kweli. Ila tulikuwa tumenia ya kuwafunga tu wale. Hawana ujanja wote, sawa. Ile wale tufunga mara ya kwanza ilikuwa bahati mbaya tu. Sisi wenyewe pengine tulilizika au tulikuwa tulishazoea kwamba tutawafunga, ndio maana akageuka kutufunga. Lakini sisi wale hawezi kutufunga kabisa.
Unamsikia mweka hazina wa kwanza sisi. Hili ni tawi la Simba. Hii ni Kitenge TV, behind the camera yuko Pizzo ile Kanana Sani mzee uzuri. Tulikuwa hapa Mbagala kwa kwanza sisi wanaongeza ile tambwe za mashabiki baada ya mchezo kuisha jana, Simba kuibuka kuwa washindi wa Azam Federation Cup 2021. Hizi ni tambwe za mashabiki wa Simba. Nataka nione vibes kwa mashabiki wa Simba. 2021 ni mashabiki wa Simba kutokea hapa Mbagala, Kimbangulile, wa kwanza sisi, wameweka historia nyingine ya kutetea hili kombe. Hii ni Kitenge TV, behind the camera Pizzo ile Kanana Sani. Habari ziko hapa, asanteni sana.